Mara ya kwanza wakati niko airport nilijisikia vibaya sana. Kuna mtu alinionyesha ubaguzi pale airport
Okay, airport ya hapa ya kule Amsterdam.
ya Amsterdam. Yes.
Nini kilitokea?
Kuna foleni ile ya kucheki visa kwa ajili ya kutoka. Katokea mama ni mzungu. Yuko na familia kama ya watu watatu wanne hivi, wamenitangulia mbele.
Ndio.
Mimi niko nyuma. Yaani Oscar walikuwa wanajisogeza kwamba nisiwasogelee. Yaani unajua mtu paka anaweka kiwiko hivi, yani wewe ishia hapa.
Yeah.
Kiukweli nilijisikia vibaya sana. Nikasema yani kweli ndo nakuja kwenye nchi ambayo wanajishindwa kujizuia, wanajionyesha kabisa hivi kwamba ni wabaguzi hadharani.
Yeah.
Na wakati nazungumza pale, wakati wanacheki visa yangu, wale watu wa immigration wanakuuliza uliza maswali kama kukutega tu hivi.
Ndio.
Akaniambia, kwa nini unakuja Holland? Nini kinakuleta Holland? Unategemea kuona kitu gani? Kitu gani hutaki kukiona? Na nikaa nimejaribu kumuelezea pale kwamba nilikuwa natamani sana kuja Holland na ni ndoto yangu ya muda mrefu, lakini kwa kitu ambacho nimekiona tu hapa airport, natamani kurejea nyumbani.
Au ukamwanzishia pale pale.
Nikamwanzishia pale pale. Akaniambia, kwani wewe unatokea wapi? Nikamwambia mimi natokea Tanzania. Akaniambia ni kitu gani kimetokea? Nikamwambia nimekutana na mtu, bahati nzuri alikuwa bado hajatoka. Nikamwambia kuna mtu yuko pale kafanya hivi na hivi na hivi. Kasikitika kwanza, akaniambia inawezekana huyu sio Mholland. Akajaribu kuni please pale, kaongea na mimi vizuri, kanielewesha, akaanza kuniambia vivu. Yani anajaribu sasa kunitoa kwenye ile mood ambayo imeshanifanya nikachukia nchi yao. Akanirudisha kwenye mood ambayo itanifanya niipende nchi yao. Kwa hiyo unajaribu kuona kwamba kuna vitu ambavyo vinaendelea, anaweza kana vifanya mtu mmoja mmoja, vikakufanya ukachukia jambo, lakini asilimia kubwa ya wa Holland wanafanya kila kitu kuhakikisha kwamba kila mtu anayefika anaipenda nchi yao.
Nimependa kusikia hicho ambacho ulikuwa unatueleza hapa kwa sababu inasaidia pia kutufundisha. Kwa mfano, sisi tuna utamaduni ambao tunaamini Mungu yupo. Mtu akikufanyia jambo zuri, unamwambia ile Mungu akubariki.
Yeah.
Usimwambie kila mtu Mungu akubariki, kwa sababu wako watu hawaamini kwa Mungu na wanakuwa wakorofi na wakali kweli kweli.
Yes.
Nimewahi kumwambia mtu Mungu akubariki, alichonijibu siwezi kukisema.
Wasafi Soap, sabuni ya mche kwa matumizi ya usafi wa aina zote. Wasafi Soap, usafi kama wote. Sasa inapatikana Tanzania nzima.